Yes, habari gani mwanafamilia wa Mapro TV, karibu sana katika segment ya kimichezo ambapo tunaangazia habari kemkem za kimichezo ambazo zimejiri nasi bila hiana tunaziweka hapa kupitia channel yako pendwa ya Mapro TV. Ni kuombe tu kwa wewe ambaye bado haujiunga nasi, hakikisha unabonyeza neno subscribe chini ya video hii, kisha bonyeza alama kengele, utakuwa on time pokea taarifa mbalimbali zinavyowekwa hapa kila siku, kila saa na kila wakati. Yes, katika segmenti hii bwana, kama nilivyokueleza kwamba kuna habari motomoto kweli kweli ambazo zimejiri katika upande mzima wa kimichezo, na kubwa zaidi leo hii tunaangazia baada ya klabu ya soka ya Dar es Salaam Young Africans kuachia uzi wao mpya kabisa kwa ajili ya mashindano ya klabu bingwa barani Afrika kwa maana ya CAF Champions League, ambapo kama tunavyofahamu kwamba tarehe 22 ya mwezi huu 2025 watakuwa na mechi pale Amaan Complex visiwani Zanzibar, wakiwakaribisha miamba hatari sana kutoka kule nchini Morocco, FAR Rabat, timu ambayo inamilikiwa na jeshi la ulinzi la nchi ya Morocco. Sasa Young Africans baada ya kuachia jezi zao mpya, mambo yamekuwa ni mengi kweli kweli mitandaoni. Tumeona baadhi ya wadau wakiziponda, kuna wengine wakizitetea na vitu kama hivyo. Sasa nataka nikuletee ufafanuzi kidogo wa kile ambacho Young Africans wamekifanya katika jezi hizo, na nafikiri ni moja kati ya jezi ambazo zina ubora wa aina yake licha ya mapungufu ya hapa na pale ambayo nitakueleza pia, lakini ni jezi nzuri, ni jezi ambazo ukiangalia kwa jicho la kwanza hautoziona vizuri, lakini endapo utazichunguza kwa undani zaidi utaona kwamba ni aina ya jezi ambazo zinaendana na hadhi ya Yanga, aina ya jezi ambazo zinaendana na michuano hii ya kimataifa, kwa sababu ni jezi ambazo zina quality ya aina yake. Na nikukumbushe tu kwamba kwa sasa mbunifu wa jezi za Yanga ni yule ambaye alikuwa mbunifu wa jezi za Simba kwa maana ya Sunderland, lakini kwa yule mbunifu wa awali ambaye alikuwa akiwatumikia Dar es Salaam Young Africans katika upande mzima wa kubuni jezi zao, Sheria Ngowi, kwa sasa wamemalizana naye mkataba, na hivyo sasa kwa msimu huu bwana Sunderland ndiye anaachia vitu kama hivyo. Sasa jezi hizo wameachia aina tatu kama ulivyoweza kuziona. Kuna aina ya kwanza ambayo ni jezi za rangi ya njano, na hapa mbele wameweka plain ya rangi ya njano pia, lakini imekuwa ni kama design fulani ni plain hivi. Hizi ni ile wanaita third kit, kwa maana kit ambayo inatumika kule wakiwa ugenini. Lakini pia kuna jezi aina ama rangi ya kijani ambayo ni home kit, na hii inakuwa inatumika wakiwa nyumbani, kwa maana tutakwenda kuishuhudia siku tarehe 22 pale Amaan Complex. Lakini sambamba na hayo kuna jezi ambayo hii itatumika tu kwa popote ambapo kutakuwa na emergency labda za kufanana kwa jezi kati ya timu pinzani na timu ya Dar es Salaam Young Africans. Jezi hii ina rangi fulani hivi kama ya kahawia ama tunaweza tukasema ni kama rangi ya chocolate ambayo imenakshiwa pia na michirizi ya unjano kwa mbali. Sasa kitu ambacho nataka nikueleze ni kwamba ubunifu huu umekuwa ni mkubwa sana, kwa sababu ukiangalia hizi jezi kwanza amezitengeneza na kora, kwa maana ni kama form 6 fulani, ambapo kwa sasa utaangalia jezi nyingi sana zimekuwa zikitengenezwa za aina hiyo, lakini pia material ya jezi hizi si cotton kama ile ambayo wengi wamezizoea, ni material fulani ambayo design fulani kama jezi ambazo zinatengenezwa na kampuni kubwa kama Adidas, Puma na vitu kama hivyo. So kwa ubunifu wa rangi nafikiri ukiangalia vizuri utagundua kwamba Young Africans wamefanikiwa kwa namna moja au nyingine katika kutengeneza jezi hizi. Nafikiri ni ugeni tu wa kitu kipya, lakini endapo zitaingia dukani rasmi ni kati ya jezi ambazo zinakwenda kuuza ile mbaya.